Mimi nadhani tungeelekea kwa Kutafuna kwanza.
Mimi nakwenda kuthibitisha kifo,
Sasa ukathibitishe nini wakati madaktari wameshasema kwamba hiyo maiti iko monchwari?
na ndio maana nakwenda kutizama.
Utaratibu wa huku kwetu, mtu akishafia wodini huwa haendi kutizama monchwari. Monchwari ni sehemu ya kuhifadhiwa maiti na sio wagonjwa. Kama kungekuwa na huo utaratibu, ungeona foleni kama pale tulipopita.
Sasa hizi salama, poleni na msiba.
Safi tu, vipi hali? Shapoa.
Mungu asimamie katika hili jamani.
Asante.
Haya.
Huyu binti karudi tena au alikuwa bado hajaondoka?
Kwani Bashite alivyokuja huko mlimuona na ugonjwa wote?
Hakuwa na ugonjwa wowote kwa nilivyomuona mimi. Ila hii hali ilijitokeza mara tu alipopelekwa jandoni.
Jandoni kufanya nini sasa?
Kutafuna amempeleka jandoni ili akatairiwe upya kwa sababu alikuwa na makosa mengi kwa ngariba wa kwanza.
Ala? Kutailiwa nini sasa? Kwani alikuja na govi hapa? Tangia lini mtu akatailiwa mara mbili? Au ndio utaratibu wa kijiji hiki? Na huyo Kutafuna aliambiwa na nani kama Bashite hajatailiwa? Walioga pamoja ama?
Alitairiwa ndio, lakini kulikuwa na makosa mengi kwa ngariba wa kwanza ikiwemo kukosa adabu.
Sasa mwanaume akikosa adabu njia ni kumtaili? Huoni huko ni kumkosea adabu ngariba wa kwanza? Alafu hata kama ukimtaili utapata nini sasa?
Aha. Kwanza atajifunza urafiki kati ya kisu na nyama. Jambo la pili, atajua umuhimu na maana halisi ya kichwa. Vile vile ataishi akijua kwa nini wanawake wanapenda vichwa visivyokuwa na nywele.
Pumbavu! Huu ni upumbavu.
Kashuba, kwa Kutafuna sio huko, ni huku.
Batani, kuna nini kimetokea?
Mtani, Bashite amekufa.
Salama. Sasa mimi nalijua hilo. Wewe unahangaika nini?
Hofu yangu kwamba watu watajua sisi tumehusika na kifo chake, kwa sababu nimemwona hata yule babake mdogo yule nani, baba yake Kashuba amebadilika sana.
Kwani kati yako wewe na mimi nani mhusika mkuu?
Wewe.
Batani, nilishawahi kukuambia hofu nayo inaua. Sasa ondoa hofu, kwa sababu tatizo halikimbiwi bali linatafutiwa ufumbuzi.
Yaani wasiwasi wangu mimi kuishi kwenye wakati mbaya.
Kuanzia leo, tia kwenye akili yako, wakati wowote mbaya ndio utakao kufunza kitu kizuri.
Kilichobaki ni kuandaa tu maandalizi ya msiba. Wewe nenda kwa baba ili tuweze kujua tunaenda kuzikia wapi.
Kwani ulimpa baba taarifa?
Ndiyo.
Samdau.
Nzuri. Vipi, kisharudi?
Ndiyo.
Niitie.
Vipi?
Unaitwa.
Sawa.
Anakuja.
Sawa. Karibu.
Asante.
Vipi shoga yangu?
Poa, ndio namsubiri mzee hapa. Sijajua hata kaelekea wapi.
Oh, sawa.
Ila nataka kukuuliza swali.
Uliza tu.
Kwa hiyo huyo mzee Ngariba akija, wote mtalala kwenye hiyo nyumba moja au inakuwaje? Samahani kama nitakuwa nimeingilia masuala ya kifamilia.
Mpaka sasa sijajua kinachoendelea. Ndio namsubiri hapa, sababu hata kupanga hatujapanga.
Kama itawezekana, karibu nyumbani kwangu, sababu mimi nalala mwenyewe tu na mwanangu yupo huko kwa mama yangu na mume wangu anakesha kibaruani.
Nitashukuru sana. Basi ngoja nimsubiri arudi, atakaporudi nitakuja.
Unajua Bashite toka ingie jandoni alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Yaani alikuwa na hema juu juu, kitendo ambacho kimemfanya akose amani kabisa. Kitendo cha yeye kupoteza fahamu ndicho kilichonifanya mimi sasa niamuru watoto wale wote warudishwe majumbani mwao.
Sasa Batana alipofika huku hakusema chochote kuhusu hayo.
Sawa, huyo alikuwa anafuata maagizo yangu.
Nyinyi hili swala mnalichukulia kiurahisi mno. Hamuoni kwamba huyu mtu ana ndugu zake upande wa baba zake?
Mbona unaongea mpaka vitu ambavyo mimi sijavisema? Eh? Alafu haya mambo mengine tusubiri kwanza msiba upite, huo ndio ustaarabu.
Falani, unanieleza mambo ya msiba ingawa nyinyi wenyewe mmeshiriki katika mauaji.
Nimeshiriki kivipi?
Nyinyi mmepata wapi ujasiri kutaka kumtahiri mtu ambaye ameshabalehe? Tena ni mtu ambaye tayari ameshakwenda tohara. Sisi kule tunapambana na ushoga, kumbe nyinyi huku mnaupenyesha kinyemela.
Huko sasa unanitukana Kashuba.
Sikutukani na kueleza ukweli wa mambo. Mwanaume mzima unawezaje kwenda kushika chuma cha mwanaume mwenzio tena ambacho kimeshatengenezwa? Tunaleta ushoga huo. Na tena namtaka huyo Ngariba aje kunieleza ukweli, la sivyo haziku mtu hapa.
Chanuo, nilikwambia kwamba kuna mahala nitakupeleka.
Limbi tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela mama kululuta jingole ja miaka ino nanga chikula jingole ja miaka ino filimbi ja miaka ino ndio maana vana Wesa nangu kungunowela mwana koya kukaya kujando kwa chikala vayaluka miaka ino Vali va miaka ino wazeko kwa baba yao ungu wa miaka ino domana vali vao vana vadigidigi mwali walufu